Karibu Swahili Computer Learning Center. Katika video hii leo tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukafanya mahesabu mbalimbali, na hasa tukiangalia yale mahesabu ambayo ni ya muhimu kabisa kama kujumlisha, kutoa, kuzidisha pamoja na kugawanya. Hivyo tuwe pamoja. Kama tunavyofahamu, kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya ni matendo makuu ambayo yanatumika katika mahesabu, na kama tunavyofahamu Microsoft Excel inatupa uwezo huo wa kufanya hayo kwa kutumia formula ambazo tutaweza kuziandika ili kuweza kupata majibu husika. Moja kwa moja tukianza na swala la kwanza la kujumlisha. Tuvute mfano, tuna namba zetu labda 6, 7, 8 na 9. Na namba hizo hapo nataka nipate jumla ya hizi namba hapa. Ili niweze kupata jumla ya hizi namba hapa, lazima niweze kuandika formula ambayo formula hiyo itanipa majibu ya hizi namba hapa juu. Na formula hiyo nakuja kuandika hapa kwenye seli ambapo ninataka majibu yangu yaweze kutokea. Kwa hiyo hapo nitaanza na alama sawa sawa. Baada ya hapo nitasema ninataka nijumlishe 6, 7, 8 pamoja na 9. Sasa katika Microsoft Excel kinachofanyika ni kwamba utaandika position au jina la seli ambapo namba zako zipo. Kwa mfano namba 6, namba 7, namba 8 na namba 9 ndio nataka nijumlishe. Kwa hiyo nitaandika seli ya kwanza, jina la seli ya kwanza ambayo ni B1 kama unavyoona hapo. Kwa hiyo nitaandika hapo B1. Baada hapo nitaweka alama jumlisha, alama jumlisha. Nitaandika seli ya pili hapa ambayo inaitwa B2. Nitaandika hapo B2, nitaweka alama kujumlisha. Nitakuja tena nitaandika seli namba B3, B3, nitaweka alama kujumlisha. Baada hapo nitaandika seli ya mwisho ambayo ni B4, B4. Na kama unavyoona hapa hizi seli wakati ninaiandika seli ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne, zenyewe zimekuwa zikijichagua hapa na kila seli imejipa rangi yake ya kipekee kabisa. Lakini pia vile vile kile ambacho nilichokiandika hapa kwenye hii seli ambapo nataka majibu yangu yaweze kutokea kinaonekana hapa juu kwenye formula bar. Hii maana yake ni kwamba formula zote za Microsoft Excel huwa zinaonekana hapa, na unaweza ukaandika hapa juu kwenye formula bar formula yako. Kwa mfano labda hapa hapa juu nikisema niongeze labda jumlisha, niseme jumlisha, nitakachokiandika kwenye formula bar ndicho kitokea katika hii cell, nilichoandika katika hii cell ndicho kilichotokea katika formula bar. Kwa hiyo baada ya kuandika hivyo utakuja utabonyeza alama ya enter kwenye keyboard. Kama unavyoona hapo jibu limeweza kutokea ambalo jibu letu ni 30. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kujumlisha. Hiyo ni namna ya kujumlisha. Lakini pia ukiclick hapa kwenye hii jibu lako itakuonyesha formula uliyoandika kuweza kupata jumla ya hizo namba. Sasa tuangalie namna ya kutoa. Katika kutoa tunafuata utaratibu ule ule kama tuliofanya katika kujumlisha. Tuandika labda namba 9, 10, labda 10, labda 20, 120, ya tuseme 12, 9 na 12. Na nataka nipate tofauti, nipate kutoa 12 na 9, na hata kinyume chake 9 kutoa 12. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitakuja hapa kwenye hii alama yangu hapa, nitaweka alama ya sawa sawa. Baada hapo nitaandika position, jina la hii seli hapa ambayo ni C3. Kwa hiyo nitaandika pale C3. Baada hapo nitakuja nitaweka alama ya kutoa. Baada hapo nitaandika seli ya pili ambayo ni C4. Kwa hiyo nitaandika C4, C4. Baada hapo nitabonyeza alama ya enter. Utakapobonyeza alama ya enter moja kwa moja utaona hapo jibu letu limetokea negative 3. Nitoe mfano mwingine hapa, tuseme labda na namba 300, 3000, lakini pia nataka nitoe kwa 2500. Sawa?
Kwa hiyo hapa nitakapokuja nitaandika sawa sawa, nitaandika jina la seli ya kwanza, jina la seli ya kwanza ambayo seli ya kwanza yangu ni F3, F3 hii hapa. Unaweza ukaiclick tu hiyo seli moja kwa moja ikajiandika, ikawa ni rahisi zaidi kuliko kuiandika moja kwa moja. Kwa hiyo namna rahisi moja hapo ni kubonyeza kuiclick hiyo seli, itajiandika. Baada hapo nitaweka alama ya toa, nitaclick tena seli ya mwisho au ya pili nataka kutoa. Baada hapo nitabonyeza alama enter, jibu langu litapatikana pale 3000 toa 2500, jibu lake likiwa ni 500. Sasa tuangalie namna ya kuzidisha. Katika namna ya kuzidisha hapa, tutakachokifanya tutaandika tena namba zetu labda 7 na 2. Baada hapo nitataka hapa nipate kuzidisha. Nitakapozidisha 7 na 2 jibu lake liweze kutokea hapa. Kwa hiyo nitaanza na alama sawa sawa kama kawaida, nita click kwenye hii seli ya kwanza ya 7, itaniandikia pale seli hiyo ni D3. Baada ya hapo nitaweka alama ya nyota, alama ya nyota kama unavyoona pale. Baada hapo nita click seli ya mwisho. Kwa hiyo hapo moja kwa moja nitabonyeza enter, itaniletea jibu langu 14. Hivyo hivyo kwa mfano una namba labda 20,000, 20,000 kama unavyoona hapo, alafu unataka uzidishe labda mara 5, labda ni michango ya harusi watu watano kila mmoja anatoa 20,000. Sasa ili uweze kupata kujua kwamba jumla itakuwa ni shilingi ngapi, basi utakuja utaklik seli ya kwanza hapo ambayo ni G3. Baada hapo utaweka alama ya nyota. Alama ya nyota inapatikana kwa kubonyeza shift. Baada hapo utaitafuta hiyo nyota, utaiclick shift na hiyo nyota. Baada hapo utaklik na seli ya mwisho, baada hapo press enter, utapata jibu letu. Na tuone sasa namna ya kuweza kugawanya. Tutaandika namba zetu labda hapa tuseme 800, 800, alafu hapa labda 4. Hivyo labda na shilingi 800 nataka nigawe kwa watu 4. Kwa hiyo hapa formula yake itakuwa ni sawa sawa. Nita click kwenye seli ya kwanza, nitaweka alama ya mkato kama unavyoona hapo, alama ya mkato. Baada hapo nita click na seli ya mwisho kama unavyoona hapo, nita press enter, nitabonyeza enter. Unaona jibu langu hapa ni 200 kama unavyoona hapo, jibu langu ni 200. Kwa mfano nirudie mfano mwingine, nitaweka 1000, nina shilingi 1000 nataka niwagaie watu watano. Kwa hiyo hapa jibu langu nitasema sawa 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 na seli ya kwanza, nita click hapo seli ya kwanza. Baada hapo nitaweka alama ya mkato, nitakuja nita click seli ya mwisho. Baada hapo nita press enter, kama unavyoona itakuwa ni 200. Kwa kumalizia nitafanya formula moja ambayo itakuwa ni katika mtindo wa magazi juto, katika mtindo wa magazi juto kama ifuatavyo. Nitaweka namba zangu hapa 2, hapa 3 na hapa 5. Na ninachotaka kukifanya hapa, nataka nichukue 2 nijumlishe na 3. Baada ya hapo nizidishe na 5. Jumla ya 2 na 3 nizidishe kwa ngapi? Kwa 5. Kwa hiyo hapa nitakuja hapa kwenye hii hapo seli yangu nitaweka alama sawa sawa, nitafungua mabano, nitaandika seli yangu ya kwanza ambayo ni D3, D3. Baada ya hapo nitaweka alama ya jumlisha, alama ya jumlisha kwa maana 2 ijumlishe na 3. 3 iko kwenye seli namba ngapi? Ipo kwenye seli D4. Kwa hiyo itakuwa nitaandika hapo D4, nita click kwenye seli D4. Baada ya hapo nitafunga mabano. Baada ya kufunga mabano, kinachofuata ni kuzidisha. Hivyo basi kama unavyokumbuka, ili tuweze kuzidisha tunaweka alama ya nyota kama unavyoona hapo, nyota. Na baada ya hapo tutaandika seli yetu namba 5 ambayo ni D5. Kwa hiyo tutaandika pale D5 kama unavyoona hapo. Kwa hapa juu kwenye formula bar inaonekana vizuri kabisa formula yetu kwa ajili ya kuweza kupata jawabu la kile ambacho tumekitaja toka mwanzo, magazi juto. Hivyo nita click hapo moja kwa moja itanipa jibu langu hapa kwamba ni 25. Na kwa nini imekuja 25? Kwa sababu tulisema ni 2 tujumlishe na 3, baada hapo jibu litakalotoka hapo tuzidishe na 5. 2 tujumlishe na 3, jibu lake ni 5, na pale ambapo ukizidisha na 5 basi jibu lake litakuwa ni 25, kama inavyoona hapo.
Baada ya hapo, ndugu mtazamaji, unaweza ukaandika magazeti ya aina yoyote katika sehemu ya comment hapo ambapo tutaweza kufanya wote kwa pamoja, lakini pia unaweza ukaandika magazeti yoyote ambayo unataka mtu yoyote aweze kujaribu katika Microsoft Excel yake. Nipende kukumbusha kusubscribe katika channel yetu hii hapa na kuweza kufuatilia video zetu zilizofuata kuhusiana na Microsoft Excel.